Nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza kudownload video zilizokuwa kwenye YouTube. Kwa hiyo fuatana na mimi hatua kwa hatua ili uweze kujua jinsi gani tunaweza tukadownload zile video ambazo ziko YouTube. Wakati mwingine unaingia YouTube unatamani video uweze kuiona mara kwa mara. Sasa sio muda wote unakuwa na megabytes. Kwa hiyo unatamani wakati mwingine udownload video utazame mahali popote ulipokuwa. Kwa hiyo ili kuweza kudownload video ambazo ziko YouTube unahitaji kuwa na application inayoitwa TubeMate. Kwa hiyo cha kufanya wewe, una hatua ya kwanza unaenda kwenye web browser. Iwe ni Opera Mini, iwe ni Mozilla Firefox, iwe ni Google Chrome, iwe ni Puffin browser, CM browser, yeyote unayotaka wewe. Lakini mimi nitatumia Opera. Kwa hiyo nenda Opera, sawa eh? Tuitafute Opera ilipo. Kwa hiyo nimekuta Opera hii hapa, mimi nitaifungua. Ukishafungua hiyo Opera, unaenda kuitafuta search engine, sawa eh? Mahali ambapo unaweza ukaandika neno la kulitafuta. Kwa tunaingia kwenye Google search engine ambapo ni hapa, tunaandika neno TubeMate, sawa eh? Kwa tunaandika TubeMate inajisearch. Ukishaandika neno TubeMate na umepata, tumia hii ya kwanza ni nzuri zaidi, TubeMate YouTube Downloader. Kwenye mabano imeandikwa Android download. Kwa hiyo unaiclick hiyo. Hatua inayofuata sasa, tayari faili lako litakuwa linaonekana hapa. Kuna hii hapa amesema download ambayo ina ukubwa wa 6.4 megabytes. Kwa hiyo utakliki hapa ili kudownload hiyo application ya TubeMate. Inakuuliza unataka ku save au unataka ku cancel. Nenda chagua neno save, sawa eh? Chagua neno save. Kwa hiyo kwa kuchagua neno save, maana yake inaanza kudownload hiyo video yako. Kwa tunaisubiri wakati bado ikiendelea kudownload. Tunaisubiri ikiwa inaendelea kudownload. Sasa imeshamaliza kudownload. Kinachofuata sasa, ukiwa Opera, naenda angalia kwenye screen yako, upande wa kulia chini kabisa kuna hii icon hapa ya Opera, utaibonyeza hiyo, sawa. Ukibonyeza hiyo, nenda kwenye downloads ili uweze kuipata ile application ambayo umedownload. Tunakuja kuikuta iko hapa TubeMate ambayo ina 6.4 megabytes. Kwa hiyo unaiclick hiyo, unakubali neno open. Baada hapo sasa unakwenda kukubali neno install, maana kuna cancel, kuna install, unabonyeza install. Sasa hii inakusaidia kufanya installation ya ile application yako, na ikisha kuwa installed tayari kwenye simu yako itakwambia kwamba tayari ishakuwa installed. Kwa hiyo tunaisubiria wakati nafanya installation. Okay, anasema application installed. Kwa hiyo tunachotaka sasa ni kuclick done, maana yake imeshakamilika, sawa eh? Kinachofuata sasa ni kwenda kuitafuta ile application yetu ya TubeMate mahali ilipo ni mahali gani, sawa. Kwa hiyo tutatafuta kwenye screen, tunaikuta TubeMate iko hapa. Kwa hiyo tunaifungua hiyo TubeMate.
Fungua TubeMate, tutaisubiria mpaka information za YouTube ziweze kuingia kwenye hiyo programu yako. Okay, tunaweza kuona TubeMate yetu hapa iko tayari. Kwa hiyo ili kuweza kudownload video unaweza ukaamua mwenyewe ni video ya namna gani unaitaka. Utagusa alama hii ya search hapa, utaklik hapo. Ukisha click utaandika jina la video unayotaka, kwa mfano maisha ya Yesu. Ukishaandika hivyo, basi unabonyeza neno search kwenye ile alama ya search. Kwa hiyo tayari tunazipata hizo video. Kwa hiyo unaichagua ni video ipi unayotaka wewe. Kwa hiyo labda ni hii hapa. Kwa hiyo utaiclick. Ukisha click itaanza kuplay. Kwa hiyo ikishaanza kuplay wewe unaipause. Ukisha pause unakuja kwenye huu mshale wa kijani hapa juu, una click huu mshale hapa, una click. Ukisha click itakuwa inaanza kupass video. Sasa kinachofuata sasa ni kuchagua video yako unataka iwe na ubora kiasi gani. Kuna hii sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na kuendelea. Hii ya juu kabisa ni bora zaidi. Ukishuka ubora unapungua. Kwa kadri unavyozidi kwenda chini ndio ubora unapungua. Kwa mfano hii video ni bora zaidi. Hapa ubora unapungua, hapa unapungua na hapa unapungua. Huku zinazofuata hizi ni audios. Kwa hiyo ni vyema ukachagua ile ambayo ni ya juu kabisa kwa sababu ubora wake unakuwa ni wa juu. Maana yake sauti inasikika vizuri na muonekano wake unakuwa ni mzuri zaidi. Inaanza kuwa downloaded. Unaweza ukaiona kwa kushusha chini screen yako, uka scroll down, unaweza kuona hapa inaendelea. Lakini pia unaweza ukaiona kwa kuscroll kuelekea upande wa kushoto wa screen yako, kuelekea kushoto. Unaweza ukaiona hapa inaendelea, iko 12%. Lakini pia ili uweze kupause hii video, labda unaweza kusema kwamba megabytes zimebaki chache au kwa sababu moja au nyingine, unatakiwa ubonyeze hivi nukta vitatu hapa, unavibonyeza hivyo, unabonyeza neno pause. Kwa hiyo video yako itakuwa iko paused. Lakini pia unaweza kusema nataka niirudie kuidownload, utabonyeza tena hizo nukta tatu, alafu utabonyeza neno resume. Kubonyeza resume inaendelea tena na kudownload. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi unavyoweza kudownload video zako za YouTube kwa zile unazozipenda. Nikushukuru, karibu katika video nyingine, tutakwenda kufundishana vitu vingine zaidi na zaidi. Usisahau kusubscribe kwenye hiyo channel, lakini pia kuwajulisha wengine kuweza kuyapitia hayo masomo. Asante na uwe na wakati mzuri.